Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo tukaangalia ujenzi wa vituo vya abiria vya Dar es Salaam Passenger Station na Morogoro Passenger Station. Tutakuwa na Beni Mwanantala, TRC Reli TV.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika taarifa yetu ya habari ambayo leo inaangazia kuhusu ujenzi wa station ya Dar es Salaam ambayo ndio station kubwa kuliko zote kwenye mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Kumbuka ujenzi wa reli kipande cha Dar Moro tumefikia zaidi ya asilimia 77. Sasa ujenzi wa stesheni hii, mtazamaji, umefikia zaidi ya asilimia 80, na kumbuka stesheni hii ina muonekano wa madini ya Tanzanite. Reli TV imezungumza na mhandisi Chananja Mhandikila ambaye ni mhandisi anayesimamia ujenzi wa stesheni hii kutoka kampuni ya Yapi Markets.
Kweli hili jengo litakuwa ni zaidi ya stesheni, sio kwamba ni jengo special kwa ajili ya abiria tu, hapana. Litaweza ku accommodate biashara nyingine mle ndani, kutakuwa na wafanyabiashara kama supermarket zao humo ndani. Kwa makadirio ya haraka haraka ni zaidi ya watu 1000 kwa mara moja. Watu wote 1000 wataweza kuakomodatiwa mle ndani kwa mara moja. Ndio.
Mhandisi ameongeza kuwa kazi zinazoendelea ndani ya jengo hili la stesheni ya Dar ni pamoja na kazi za umeme, upachikaji wa mabomba ya gesi na mabomba ya maji kwa ajili ya kuzuia moto ndani ya jengo hilo.
Kinachoendelea humu ndani Beni sasa hivi ni kazi za service. Nikimaanisha nini? Kazi za huduma muhimu kwa binadamu kama maji, mfumo ventilation nikimaanisha hewa, gesi ambapo kwa upande wa gesi ni mambo ya fire, zima moto yani, kwa sababu jengo letu hili ni jengo la kisasa kabisa. Kwa hiyo kutakuwa na huduma ya kuzima moto. Kwa mfano kama moto utawaka ndani humu, kuna service ya kuzima moto itakuwepo ndani humu, itaunganishwa mfumo wake. Alafu kuna kazi za lifting, kufunga lifti kwa ajili ya kupandia juu. Kama hapa tulipo ni floor ya kwanza, hauna haja ya kutumia ngazi tu kupanda hapa juu, unaweza kutumia lifti vile vile.
Japo ngazi zitakuwepo.
Ngazi zitakuwepo pia. Kwa hiyo ndio kazi pekee ambazo zinaendelea, ambapo kuna watu wa umeme vile vile wameshafunga nyaya zao. Kwa hiyo ni kazi nyingi zinaendelea kwa kweli, lakini ni kazi ambazo ni ndogo ndogo sana.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Reli na Matukio, tunaendelea kipindi chetu na hapa nipo umbali wa kilomita 24 kutoka Dar es Salaam. Tunaangalia ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Hapa nilipo mtazamaji, kuna kazi zinaendelea. Utaona kama kuna carpet vijeusi. Ni kitu gani hichi kinachofanyika hapa? Tutajua. Naye mtaalamu hapa ambaye atakwenda kutueleza kwa kina kuhusiana na kile ambacho kinafanyika hapa umbali wa kilomita 24. Karibu sana mhandisi.
Hapa tulipo tupo kilomita 24, tunashughulika na kuzilinda hizi ardhi mmomonyoko usiweze kutokea. Na kama unavyoona tumetandika hizi zinaitwa kitaalam Markmat R1. Hizi Markmat ni kwa ajili ya kuzuia udongo usiweze kushuka, tunaongeza protection. Baada ya kutandika hizi Markmat tunapanda majani kama unavyoweza kujionea kwa kule mbele. Haya majani yanaota hapa, yanakuwa kama uoto wa asili. Baada ya muda yakishakuwa yameota vizuri, huwezi kutokea mmomonyoko kwenda kuathiri reli yetu kule chini. Na hapa tulipo tuna slope karibia takriban 8 kutokea kule chini mpaka kule juu ni slope 8. Tumeshakamilisha tayari slope 3 na hii tuliopo hapa ni slope ya 4 na tumebakisha slope 5 ambazo tunatarajia ndani ya muda mfupi kuweza kuzikamilisha hizi slope. Na kama unavyoona vijana wanaendelea na kazi kuzigongea na vyuma kwa ajili ya kuzishikia vizuri. Baada ya kukamilika tunapanda mbegu, tunatumia hydroseeding.
Baadhi ya wafanyakazi wanaoshiriki katika kazi za upandaji nyasi wakiwa umbali wa kilomita 24 wamepata nafasi ya kuzungumza na Reli TV. Hebu niambie, baada ya mradi huu kuisha, kuna kitu utakuwa umejifunza?
Ndio, kuna kitu nitakuwa nimejifunza kwa sababu haya mambo kama hydroseeding katika nchi yetu hii nadhani ni mageni sana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine sisi vijana tutakuwa tumepata ujuzi fulani ambao utatusaidia huko mtaani.
Kiukweli kazi inaenda vizuri. Hapa ni kilomita 24, nadhani mmepita kilomita 22, mmeona kazi ilivyokuwa inaenda, na hapa kazi inaenda kwa kasi. Unaona wafanyakazi wenzangu wanajitahidi kwa kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba mradi unamalizika kwa wakati uliokusudiwa.
Kuna watu ambao hawajafika huku, unawaambia nini? Wape salamu kwa kile ambacho kinaendelea huku.
Mimi napenda kuwaambia tu kwamba waweze kufika eneo hili na kuja kushuhudia kitu ambacho kinafanyika huku, kwa sababu ni vitu ambavyo hatujawahi kuwepo Tanzania, havijawahi kuwepo kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru sana mheshimiwa kwa ajili ya mradi huu, na Watanzania na washauri waweze kuja kuona Utalii.
Mtazamaji, Reli TV imefanikiwa kufika station ya Morogoro ambapo ujenzi wake umefikia zaidi ya asilimia 50, na stesheni hii itakuwa na uwezo wa kuchukua jumla ya abiria 400, 200 wanaoshuka na 200 wanaopanda. Tumezungumza na mhandisi Damian Dismas ambaye ni mhandisi anayesimamia ujenzi wa stesheni hii kutoka kampuni ya Yapi Markezi.
Unavyoona jengo letu la stesheni hapa tulipo kwa sasa hivi tumefikia asilimia 50. Tumefikia asilimia 50, na kama unavyoona sehemu ya structure, nikisema structure works kitaalamu, sehemu kubwa ya structure works tumeshamaliza. Kama unavyoona hii ground floor ambapo hapa tulipo, hizi structure works column ambazo tumejenga kwa kutumia concrete tumeshazikamilisha. Na pia kama unavyoona kwenye first floor, kwa sababu jengo letu hili litakuwa lina ground floor na first floor. Katika first floor kuna hizi steel columns. Steel columns pamoja na main beam zote tumeshazikamilisha katika upande wa steel works. Kwa hiyo pia katika upande wa steel works sasa hivi tumefikia pazuri. Na pia kingine katika jengo letu hili la stesheni tuna kitu tunakiita freight yard. Pembezoni mwa jengo letu kuna freight yard na storage area ambapo tutahifadhi mizigo. Kwa hiyo kwa ujumla stesheni pamoja na freight yard tumefikisha asilimia 50.
Naam, mtazamaji wa taarifa yetu ya habari, hapana shaka umeshuhudia mengi ambayo nimeweza kukuandalia, lakini pia nafikia tamati katika taarifa yetu ya habari hapa mkoani Morogoro, na kiza kikiwa kimeingia, na tumeambiwa na mhandisi Damian kwamba ujenzi umefikia zaidi ya asilimia 50 katika stesheni yetu hii, mtazamaji, na ni moja kati ya stesheni ambayo imezingatia mambo mbalimbali, hasa kwa ndugu zetu walemavu. Tumewekea lifti ambao wanaweza kwenda katika floor ile ya kwanza kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Mtazamaji, nikiripoti kutoka hapa mkoani Morogoro, Beni Mwanantala, TRC, Reli TV.